Nyie ndugu ambao mnakuja msibani mnajifanya ndio wasemaji wa familia, na wakati nyinyi mlikuwa hampo kipindi mgonjwa anauguzwa, mmekaa pale suruali pana za kitambaa, mashati makubwa ya draft draft, hayo mashati ya rangi moja, kama unaimba kwaya wewe ya nanili wewe ya si makongoro wewe unakuja pale unatuvalia open shoes za special kubwa zimeshachoka, mguu umejaa chacha kubwa kama nini, umevaa hapo shati kubwa Tanzania, umetoka location ya kuimba kwaya, suruali ya ujiuji hiyo imekuwa pana kama nini, una hema umejaa, nakwambia unajipa majukumu mengi ya kazi, na wakati msiba hata wakati mwingine mgonjwa alipokuwa anaugua ulikuwa ujihusishi, unaongea utazani sijui chiriku hivi. Nilisikiaga kwamba alikuwa aliniwahi kuniambia alinunua kiwanja sehemu moja huko Busweru. Hivi ilikuwaje? Wanadiscuss hayo, wanapanga sasa hapa cha kufanya, hawa watoto wanatakiwa kufanya hii nyumba, sasa hivi nyumba vya huku vipangishwe, hawa wameshakuwa watoto wake, hawa wanatakiwa wakajitegemee kule. Hivi nyumba vipangishwe, hela ya kodi hapa ifanye mambo mengine. Wewe inakuhusu wewe, hiyo hela inakuhusu wewe. Wewe ulikuwepo wewe, wewe ulishalala hata hospitali wewe. Wewe hao ni uongo, wanapigwa risasi. Wewe ulikuwepo hata hospitali wewe. Kazi kuleta tu suruali hapo ya kitambaa. Wewe ulikuwepo hospitali wewe, unatuvalia mashati makubwa tu hapo kwenye msiba, unajifanya wewe ndio muongeaji na mashati yako ya rangi rangi hayo. Wewe unataka mashati ya draft sisi hapa. Umekaa kwenye msiba pale unaongeongea, unapita pita huku unajifanya unapanga mikakati haya maturubai yaje huku. Alafu nyewe watoto sijui, alafu watoto wamekaa wapi wao wamemuuguza ndugu yao? Wewe ulikuwepo wewe. Wewe ulikuwepo? Simu nyingi. Ndio tupo hapa sasa. Upo wapi? Upo wapi? Kwani wewe unadhani wewe usingekuja, huo msiba usingezikwa? Kama umeweza kumhudumia kuanzia muda wote karibia miaka mitatu minne huko hospitali wanahangaika naye, wewe hiyo siku moja ya msiba kumzika unadhani wasingezika? Acha mambo ya ajabu bwana.